Yes, kwa jina naitwa Mr. Deogranas Kilawe, mimi natoka Mikono Speakers International ambao ndio waandaaji wa program mbalimbali, training mbalimbali na sales, leadership na program mbalimbali. Kwa hapa leo tuko hapa Double Tree kwa ajili ya training ambayo tunaifanya hii leo ambayo inaendelea hapa leo ya mambo ya sales and negotiation skills course, ambayo kwamba ni training ambayo imeleta wadau mbalimbali kutoka kampuni kama za Coca-Cola, kampuni za Sustainable Agriculture Energy na nyingine ambazo zimepata kuhudhuria. Program ya leo imeazimia kwamba kuwawezesha watu kwamba wale ambao wanafanya sales already kwamba kuwa na master class kwamba namna ambayo mabadiliko ya sales. Unajua miaka miwili namna ambayo ya kuuza ilikuwa ni tofauti na mwaka huu jinsi ilivyo. Kwa hiyo kuna mambo mengi yanatokea, namna ambayo ya closing siku hizi imebadilika. Kama ulikuwa unauza miaka miwili iliyopita, sasa hivi ukiuza hii leo kuna utofauti kwenye soko. Kwa hiyo tuna update na tunawapa namna report jinsi ya mauzo ya namna ambayo mauzo yamebadilika na trick mbalimbali ambazo zinatumika kwa sasa hivi katika kuweza kuclose na pia kunegotiate, namna ya kunegotiate katika kipindi cha sasa hivi cha 2018 inatofautiana sana ilivyokuwa miaka 10 iliyopita au miaka 5 iliyopita, hata miaka 2 iliyopita mambo yanabadilika sana kwa sababu ya technology. Kwa hiyo kwamba leo tumeweza kuwaleta wadau na wadau tumeweza kuequip na hizo skills na training bado inaendelea, na we hope the training itakuwa one of the best training ever katika nchi hii. Maybe kwa haraka haraka kwamba hints ambao vitu ambao tumeweza kugusia, tumeangalia namna ambayo shift of the training ya training jinsi ilivyo ya sales jinsi ilivyobadilika. Lakini jambo lingine ni kwamba tumeangalia pia katika mambo, tunaangalia mambo ya kwamba namna ambayo kwamba tunazungumzia mambo ya nini ya consumer behavior nayo imebadilika. Lakini pia kwenye trend nyingi watu wengi wafundishi mambo ya buying process. Buying process imekuwa jambo ambalo kwa watu wana skip sana, lakini pia tumeweza kulikazia pia sana, na pia sales process. Na pia ukiangalia vijana wengi au sales people wengi Tanzania na sehemu mbalimbali duniani wamekuwa hawatumii sales playbook. Kwa hiyo ni namna gani ambayo tumeweza kuwafundisha namna ya kutumia sales playbook, lakini pia kwa sababu teknolojia imebadilika ya namna ya kuuza, siku hizi dunia sasa hivi inatumia sales funnel. Kwa hiyo tumeweza kuwafundisha namna gani ya kuweza kutumia pia sales funnel ambayo kwamba zinaweza kuwezesha kwamba kuongeza mauzo automatically hata kama akiwa hawapo ofisini, lakini bado hela inaingia. Kwa hiyo kwamba sales funnel is something very important katika kwao kuweza ku close more deals. Lakini pia jambo lingine ni kwamba katika upande wa sales watu wengi wana tatizo la kuwa wanajiita sales people, lakini at the end of the day kwamba hawaleti hela yoyote ofisini. Kwa hiyo tumeweza kuwafundisha watu namna kutoka kuwa sales kuwa katika kuwa closers, kwamba watu ambao wanafunga mauzo, kuwa a closer. Kwa hiyo ni jambo ambalo muhimu kwamba kama sales person unatakiwa uwe nalo, kwamba wengi wanakuwa wanajiita I'm a sales person, I'm a sales person, lakini they don't close at all. So instead of being sales person now kwamba anatakiwa aanze kufocus kuwa a closer, na the trick za kuwa the best closer na namna ambayo ya kuweza kujidevelop mwenyewe hadi ukawa the best closer katika upande huu wa dunia ambao upo. Kwa hiyo kwamba ni training ambayo kwamba tumeazimia kwamba kuwatengeneza watu ambao watakuwa bora na nafuu na watakuwa ni watu bora zaidi katika upande wa kuuza katika ukanda huu ambao unatokea wa Afrika Mashariki. Asanteni sana.
Kwa jina naitwa Allen John Mpande, natokea shirika la Sustainable Agriculture Tanzania. Nahusika na idara ya mauzo wa bidhaa za mboga mboga pamoja na matunda ila yasiyotumia kemikali. Siku ya leo sema kweli tumepata vingi, na ukiangalia kwa upande mwingine tumeelewa nini maana negotiation. Yaani namna gani ambayo mtu unaweza una negotiate na mteja wako. Mteja wako anakuja, unajua kwamba yule mteja unaweza ukamwambia nini na mkakubaliana nini, mpaka siku na siku mnakubaliana katika mauzo. Ushauri wangu kwamba vijana na kampuni na taasisi binafsi, Zote zipende kufanya training mbalimbali kama hii tulioifanya sasa hivi hapa. Ina maana inampa mtu hamu ya kujua nini hakifanya wakati anafanya ile biashara au wakati anauza. Asante.
Kwa majina yangu naitwa Christina Mng'ong'o, nafanya kazi Kukupoa Company Limited kama Senior Sales Associate. Kwanza mimi nina join kampuni kipindi ambacho tuna production kubwa sana na tunatarajia ku tackle market ya poultry Tanzania, lakini especially kwa Dar es Salaam kwa sababu tuna opportunity ya biashara kwa supermarkets, kwa hotels, kwa malls, kwa barbecue places. Kwa maana tunatarajia kupitia mafunzo haya yatatusaidia katika kupata wateja wengi zaidi na kuboresha soko la kuku na hopeful tuwe the best poultry company in Tanzania na tuwe kampuni ambayo itafahamika zaidi na kuweza kupasua nyanja sehemu mbalimbali kwa Tanzania nzima. Nafikiri makampuni binafsi na pia labda wafanyakazi wa mashirika mbalimbali hata ya serikali, hii ni opportunity nzuri kwa wafanyakazi kuwa train na wakapata mafunzo zaidi, kwa sababu kwenye makampuni tunapitia challenge nyingi na kwa wateja pia tunapitia challenge nyingi, lakini kupitia mafunzo kama haya yanakusaidia mtu na yanamjenga mtu wa sales na pia hata wa marketing, hata department yote depending na training inayotolewa, kuweza kumuongezea ujasiri, kumuongezea ujuzi na kumuongezea njia na skills zaidi za kuweza kujua anavamia vipi soko, anapambana vipi na competitors katika soko na kuweza kupata product nzuri na kuweza pia kureach target za kampuni ambazo zinawekwa.
Okay, hongera sana.
Asante.
Naitwa Alun Nestori, nafanya kazi na kampuni ya SATI, yani Sustainable Agriculture Tanzania, tupo Morogoro. Ni kwa sababu napenda sana kujifunza. Nilivyoambiwa kwamba tunajifunza kuhusu mambo ya kuuza, nimekuwa interested sana na ndio maana nimefika na nimejifunza mambo mengi mpaka sasa, japo tunaendelea. Kwa hiyo naamini kwamba as a manager wa ile duka ya Kilimo Hai tutaenda kupiga hatua sana. Leo tumejifunza mambo mengi, namna ya kunegotiate na wateja, jinsi gani tuongee na wateja, jinsi gani tuwaende wateja, jinsi gani tuweke pembeni zile hali zetu na tumsikilize mteja na tumpe nafasi mteja. Kwa hiyo ninapotoka hapa inabidi ni apply vile vitu ambavyo nimejifunza kuvifanyia kazi na kuhakikisha kwamba kampuni yetu inapaa zaidi kutoka pale tulipokuwa. Ndio.
Hongera sana kaka.
Asante sana, karibu sana. Tumieni bidhaa za Kilimo Hai, bidhaa ambazo hazina kemikali kabisa, ambazo zitakusaidia kuishi maisha marefu zaidi. Asante.
Naitwa Paulo Mikael Sambua. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kupata nafasi hii kwa sababu ni nafasi ambayo ilikuwa tunaitafuta kutoka muda mrefu kutokana na changamoto ambazo tunazokutana nazo katika upande wa mauzo, na ukaangalia moja kwa moja toka tumefika mpaka sasa, nilivyoingia sivyo nitakavyotoka, kwa sababu changamoto ambazo nilikuwa natafuta majibu yake kipindi ambacho nafanya kazi kwa kipindi chote, mpaka sasa kidogo nimekuwa nimepata mwanga namna gani ambavyo naweza kwenda kuyatatua. Kwa mfano ukiangalia namna gani ambavyo naweza nikampanga mteja hata kama alikuwa hana uwezo wa kununua mpaka akafikia hatua kuweza kuchukua bidhaa yangu hata kama ni kwa bei ambayo sisi tumeipanga moja kwa moja, anaweza akafikia huo uamuzi, kwa sababu zile njia zinazotumika kumshawishi nilikuwa sizifahamu ukilinganisha na kipindi kile ambacho nilikuwa nauza awali.
Okay, hongera sana.
Asante sana.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.